Refresh.
Alright, so tukirudi on the other side, tupo na Young Tuso, mmoja kati ya wasanii wa kitambo sana. Now amerudi na kazi yake mpya. Hii ngoma ime draw attention kubwa sana kwa mashabiki, fans, walimwengu, everybody's talking about it. Ngoma inaitwa Nikikutana na Diamond. Humo ndani amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na Diamond Platnumz na mapokezi yake kinda watu wanazungumza vitu kwamba labda anatafuta kiki tu, kwa sababu siku hizi kiki tunatafuta kwenye majina ya watu jamani. And wengine wanadai ni shobo na vitu kama hivyo. So hizi negative comments ambazo unazipata kupitia kazi yako, especially it's been a while hatujakusikia, what do you have to say?
Na wasi watu waende wausikilize wimbo vizuri, mara nyingi wataelewa. Yani the meaning was like mimi naandika barua kwenda kwa Diamond Platnumz. Barua yangu ina maana nyingi sana. Moja kati ya maana yake ni pia kumpa giving motivation to Diamond Platnumz. He has to understand that some people are just appreciate what he's doing. Yani for real, na sio kwamba kuna nguvu ya ziada ambayo ipo labda tunataka ku appreciate kwa sababu tumeona unajua ukiongea kuhusu Diamond maybe utaenda sehemu, lakini ni real kabisa. Nilikuwa nasema hii inaumiza sana, mtu kama Diamond anabeba bendera anaenda mbali kabisa, mashariki ya mbali, South Africa, Marekani, wapi. By the way, hatusemi hii kwa sababu ni TV yake. Mimi I'm too real. I'm telling you my brother. Kwa hiyo anatokea somebody Mwijaku anaweza kuwa anaongea vitu vibaya kwamba huyu jamaa kaenda kujipambania yeye, sio kupambania taifa. Sijui kwa Diamond, kwangu mimi naona ingeniumiza sana kwamba man, I'm too far now, represent the nation, you understand? And then somebody is coming out of nowhere and saying like wewe unajipambania wewe tu, anaponda. Kwa hiyo we have to appreciate Diamond is doing good. Mimi nasema Diamond is more than artist. It's just the symbol of this nation. It represents the country. Mimi nimechati na mtoto wake JJ Okocha, JJ Okocha the legend wa football. Nimemwambia hey, what's up? Si unajua si vijana bwana, nikachangamka kidogo. Yo, what's up? Nini me I'm doing music na nini. Akaambia okay, where you at? And then nikamwambia I'm in Tanzania, one of the country in East Africa. Then she was saying like haijui hii nchi. Nikamwambia yo, I'm this place where Diamond is coming from. Then she was like, then I was like, do you know Diamond? She said, yeah, I know Diamond. Nikamwambia so where I'm coming from is where Diamond coming from. Kwa hiyo utaona ni mtu ambaye anawakilisha nchi, mshikaji wangu. Una sababu yoyote ya kusema kwamba unataka kumdisappoint. Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba he's doing good, na pia ni kumuuliza kwamba da bwana, umefanyaje mzee wangu, mbona tunasafa hapa na miaka imeenda, umeelewa vizuri. Saa zingine nafika time hata girlfriend anakumwaga tu, anaona ah, that was the reason Miriam aliondoka, hata aliona kwamba ah, mchizi vipi, mbona kama utoboi hivi. Kwa hiyo yeah. Yani mimi nataka kusema katika sanaa hii huwezi kumwepuka Diamond. Yani wanamuziki sisi, Diamond amekuwa anaishi katika dunia yetu sisi. Chochote unachokifanya anakuwepo yeye pale, mifano inakuwa ni ya Diamond.
Okay, so Young Tuso pia ameamua kuzungumzia kuhusiana na swala la P the MC kuachia ngoma yake ile ya Nahamia Weusi, na akidai kwamba yeye sio mwana hip hop halisi kwa sababu hayuko real, wana hip hop wako real. Kwa hivyo let's not talk much, tumsikilize.
Lazima uelewe unachokiandika kitaishi na watu watakichukua kwa maana kubwa, kwa sababu this is hip hop and hip hop is the realness of reality. Kwa hiyo inanishangaza kuona P the MC kama vile anajitekenya tu mwenyewe kwamba leo unasema kwamba leo kama vile una disappoint weusi. Kuna maneno mengi, kuna mashairi mengi ambayo pia amekuwa akia rap kuhusiana na weusi hao wao, umenielewa vizuri. Lakini baadaye tena kaja anahamia weusi na anaona kama vile ni kundi bora. Sisemi kwamba weusi sio kundi bora, but wewe ukichagua upande wa kuwa mpinzani, sio kesho unakuja tena una appreciate wapinzani. Wewe chagua kuwa mpinzani, toa the reason why umeamua kuwa mpinzani. Kwa mimi nimeona kama P the MC is trying to playing with people's mind. That is what he is doing. Kwamba leo tu nimeamka mi P the MC naandika nahamia weusi, kesho ataamka tena atasemaje sijui kuhusu nani. Kwa hiyo Na ukiangalia weusi ni jamaa fulani wa mikausho mikali hivi. We sema unavyosema, sisi babu, yeah, we are not here for you, man. That's how Joh Makini is acting. Joh Makini ni mtu ambaye ana act like kwamba vipi wewe kaa kule bwana au vipi zile yani. Kwa hiyo P the MC vipi unataka kumkaribia Joe, kaa kule yani hivyo yani. Kwa hiyo that's it.
Nataka kutuambia hichi kitendo huenda labda kinaweza kikamshusha P the MC kwenye viwango vyake vya muziki na uaminifu wake kwa wana hip hop.
Sana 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 sana, yani kwa kiasi kikubwa yani umeona nani Nikki Mbishi. Nikki Mbishi is too real. He's too real. Wherever maybe people just say this guy is a kind of rude boy, lakini he's too real and that is what hip hop needs. Kuwa real, P the MC, you should be real mshikaji wangu. Yani G kupost ile cover alikuwa anataka kusema kwamba yo guys, do you see these kids? They're just playing with our minds. We never said anything about them. But today wameamka na wamesema wanahamia kwetu. Jana walitusema kwamba si hatufai. Kwa hiyo that's how G alipost ile cover. Hakupost kwamba ame appreciate. Yani amepost kwamba kuwaonyesha watu kwamba umeona hawa madogo hawa wanatuletea mitikasi gani.
Refresh.
Okay, so before hatujaondoka, habari njema naendelea kukumbusha ni juu ya Infinix Note 11 and Note 11 Pro ambayo tayari ipo sokoni katika maduka yote ya Infinix. Jipatie ya kwako. Well, features zake ni za kijanja kabisa. Kamera yake megapixel 50 ambayo hii ni Note 11 sasa. Ina uwezo wa kupiga picha na kuchukua video HD zenye ubora wa hali ya juu. Lakini kingine kinachovutia ni storage yake ambayo ni GB 128 huku RAM ikiwa ni GB 4 ambayo una uwezo wa kupiga picha, videos, ku download ma applications, kudownload movies, kutumia simu yako bila ya kujaa kabisa. Na hii ndo Note 11. Ila battery yake pia ina uwezo wa kukaa na charge kwa muda mrefu, ukacharge simu yako ikajaa, unatumia 24 hours and more, inategemea tu na matumizi yako. Hii ndo Note 11 and Note 11 Pro ambayo inapatikana sasa hivi maduka yote ya Infinix, so grab yours and thank us later. Habari nyingine njema ni kuhusiana na DJ Compi Winners Tour inayoletwa kwako na Serengeti Premium Light, bonge moja la tour ambayo inaenda kufanyika katika msimu huu wa sikukuu katika mikoa tofauti tofauti kama Arusha, Mwanza, Dodoma, Morogoro, Mbeya, bila kusahau Dar es Salaam. Kwa hivyo tell a friend to tell a friend not to miss, kwa sababu kutakuwa na burudani ya kutosha kutoka kwa mastaa tofauti tofauti, wasanii mbalimbali, bila kusahau legendary DJs. Ni mvua ya burudani, huku uki take a bite with a life kutoka Serengeti Premium Light. So kwa info zaidi check it out on Instagram, Facebook and Twitter at Serengeti Premium Light. Pia nikukumbushe kutumia mafuta ya Radiant, yanafanya nywele zako kubaki kuwa na afya, unakuwa smart na maridadi muda wote, na yanapatikana kwa bei nafuu kabisa Tanzania nzima, maduka yote, saluni zote kwa bei sawa na bure. So grab yours and thank us later. Bila kusahau Vodacom, mtandao super pekee Tanzania, wanakuambia dunia ipo mikononi mwako na uwezo wa kuleta mabadiliko upo ndani yako. Hivyo endelea kufurahia internet yenye kasi ya 4G, kutuma na kupokea pesa, kuwasiliana bila kukwama, bila kusahau elimu kwa njia ya mtandao na huduma nyingine za kisasa kupitia mtandao super pekee Tanzania. Kumbuka Vodacom, pamoja tunaweza. Well, I'm done for today. This is Aliyah. Tukutane kesho right here on Wasafi TV. Thank you for watching.
Refresh.